Kwanza nimetumwa salamu na Mheshimiwa Kioni, umesalimika.
Tumesalimika.
Nimetumwa salamu na mtu anaitwa Mwangi wa Iria, umesalimika.
Ndio hiyo. Tumesalimika.
Wameniambia watatushikilia. Alafu tena my TT hivi inaitwa TT, nikapatana na mbunge fulani wa Kiambu, kumbe anajua Jacaranda, kumbe wanatuheshimu. Ni mama, sitaki kumtaja, lakini mbunge wa Kiambu akaniambia hii Jacaranda bwana, mnatupiga. Nikamuuliza mheshimiwa, we uko UDA, uko UDA, unaona vile Wakenya mnatupiga, maoni yako ni yepi mheshimiwa? Unajua aliniambia nini? Hii serikali hata sisi tukiingia hatukujua hivyo. Huyu mbunge ni wa UDA na next time nitamtaja. Ameniambia hivyo. Ameniambia hata sisi tukiingia UDA hatukuwa tuna expect hivyo. On July kila Mkenya kwa bei ya mafuta ya taa, ya petrol ama ya diesel atakuwa anaongezea 12 bob kuanzia Julai. Na msisahau hao watu walituambia on June, on June ni next week but one, ati bei ya gas itakuwa 300 to 500. So swali yangu ni je, kama mnaongezea mafuta, gas tutapata kweli? Tunawagojea. Number 2, Gachagua alikuwa on the weekend alisema ati aliachiwa nchi. Mabloggers wake kama akina PMK wameanza wakipiga vifua. Ameenda huko Nyandarua. Mario mama tunaenda kumzika mahali kunaitwa Kififiri, lakini nyinyi mnaita Kipipiri. Seneta wa huko akasema Raila Amolo Odinga asilete siasa huko, haina shida. Huyo Rigathi akasema ati juu baba anakuja mazishi, aliconfirm ataenda, ataenda lakini atakuwa chini yake. Gachagua, kwani mamako amekufa? Mamako amezikwa Nyeri.
Uliza yeye,
Umbwa yeye.
So nataka kukuambia hivi Gachagua, wewe unajiitanga kingpin wa Mount Kenya.
uliza yeye, awache ujinga. Wapi?
Hakuna kingpin hapa.
Ile msaada ulipelekea watu wa Kinangop, juu huko kulikuwa na hailstone, uliwapelekea ile blanketi zile za first generation. Watu wetu hawana shida hivyo, na kama kwenda Nyandarua kupeleka blanketi ndio inafanya utusi Raila Amolo Odinga.
Blanketi ya Kalala, Kalala.
Tunataka kukukumbusha hivi, huyu mzee ndiye president wa Kenya. Nyinyi mko hapo through kuiba kura, na hiyo mazishi lazima sisi watu wa Azimio lazima tutaenda.
Tutaenda, tutaenda. Eh.
Gachagua umejishika siku hizi, sijui kichwa yako ama ni hizo bangi ulikuwa unatuambia mmepandisha bei ndizo zinafanya ukuwe mwenda wazimu. Umekuwa mwenda wazimu zaidi, ati unaambia baba asiende mazishi. Hiyo ni mazishi ya mamako?
Kwani yeye amekufa?
Kama mamake amekufa ama
Tutaenda.
Hiyo mazishi ni ya mamako? Next time,
Akufe.
Hii ni mazishi ya mukami wetu,
next time, next time nataka tuambie Gachagua, next time utaitusi baba, utaitusi baba.
awachane na mukami wetu Kimathi. Deal na Gachagua, deal na Gachagua,
Sisi watu wa Azimio tutakuja kwa hiyo ofisi yako, tutakuja kwa hiyo ofisi yako.
chapa yeye,
Kama ni mawe tutakuwa tunarusha, mnarusha tear gas.
piga yeye kofi.
Kama ni live bullet mtatuua sisi wote, lakini hautakosea baba Raila Amolo Odinga
Yes, la Amolo Odinga.
Odinga.
heshima zake.
Very good.
Huyo mama is a nationalist.
Yes, hey.
Nakumbuka last year huyo mama aliita Raila Amolo Odinga single handedly, akamwambia nimekupea baraka zangu.
Yes,
Kwa nini hakuita Ruto?
kwa nini hakuita Gachagua?
Kwa nini nyinyi hakuita? So nataka kumwambia hivi Gachagua, wewe jifanye kingpin hivi unajifanya. Na sisi nimesikia kuna vijana hapa wanatishiwa. Hao vijana wanatishiwa through kutetea haki yao. Hakuna kitu yako wanataka. We kitu yako iko Nyeri. Huyo mwingine zake ziko Sugoi. Wacha kutishia vijana. Kama niyo maskari tuma huko wakapigana na mabadi. Sisi tunatetea haki yetu. Tulipea baba 8.1 million votes.
Million. Yes.
Baba alishinda. Na ndio tunasemanga safa ifunguliwe. Bei ya maisha iko juu. Saa hizi tunapeleka watoto wetu shule, wengine wanafukuzwa this week kwa sababu hakuna kitu iko tumebakisha after zile hustle zetu. So Gachagua and your rights. Umeachiwa serikali ama umeachiwa serikali siku mbili, hao wengine wakaenda nje, huyo Ruto akaenda sijui kuona mtu anakuwa king, huyu mwingine naye ako sijui Rwanda Burundi huko. Wewe umeacha umeenda Nyandarua kutusiana. This time, na ndio nataka kuambia baba hapa pia yeye, Hii maandamano wacha tuiende kama itakuwa ni kila siku.
Kama amekataa Babu Owino, Babu Owino aongoze maandamano.
Kama hii maandamano hata baba umechoka, wacha tuende na Babu Owino.
Wacha Babu Owino aongoze.
Wacha tuende na Kinyamwenje. Hii maandamano wacha ikuwe kila siku, kwa sababu sisi tunachoka na sisi tunadharau watu wa Azimio.
Tulia. Akimaliza unitolee hiyo mic.
Nikimalizia
Acha amalize. Akimaliza unitolee.
nataka kuambia watu wetu wa Mount Kenya, kumbukeni ile wimbo mlikuwa mnaimbia Uhuru, ati mureke akahuruke, mkiongozwa na Women Rep wa Murang'a, ati si uchawi ni maombi. Tulisema hizi makanisa zikuwe regulated, mkasema ati baba anapiga makanisa. Saa hii ni nyinyi wa kwanza kulilia hizo makanisa ziende. Watu wetu wa Mount Kenya, nataka niwaambie hivi, mlituambia tugojee tupangwe, nyinyi hampangwingwi, na ndio saa hii tunalia pamoja na nyinyi. Hata nyinyi mtaenda maandamano, hiyo kiburi yenu wacheni ifike mwisho. Jueni huyu ni mtu mkora, na wakati tulikuwa mnamchagua mlikuwa mnasema afadhali mwizi ambaye atakuwa anaibia anawaletea. Saa hii watu wa Kangema, contractors wote wa majia wa mabarabara zenye Uhuru Kenyatta aliacha wote wameenda. Mlisema hamkuli barabara, edeni muone vile mtaona. Hii mambo ya stima, wacha nimalizie brother. Hii mambo ya stima tunajua who is the highest shareholder wa mambo ya KPLC ni Ndindi Nyoro. Saa hii ukilipa 100, Ndindi Nyoro ako na yake 30. Nyinyi hampangwingwi, mtapangwa, mmepangika. Saa hii mambo ya kahawa mlikuwa mnapewa 120, saa hii hampangwingwi, mnapewa 70. Fikirieni hii mambo, hii serikali ni ya wizi na ndio inakuja kutuua, lakini Ruto utatuua, lakini haki yetu lazima tupate. Asanteni.